Fahamu ukweli kuhusiana na Human Papilloma Virus. Hii ni aina ya virusi ambao wapo zaidi ya 200 ambao aina moja aidha baadhi ya aina ni hatari zaidi na ni common kwa watu wengi, ambao baadhi yake zinasababisha changamoto za warts, aidha masundosundo, aidha maotea, lakini nyingine ndio hizo zinazopelekea kansa ya kizazi. Kama umewahi sikia kuhusiana na kansa ya shingo ya kizazi, asilimia 90 inasababishwa na virusi hawa wa HPV. Na vile vile inaweza ikapelekea kansa vile vile ukeni, inaweza ikapelekea kansa kwenye njia ya haja kubwa anus, na inaweza ikapelekea vile vile kansa ya koo. Lakini sio hivyo kansa tu, inaweza ikapelekea kutokea kwa genital warts, aidha maotea ambayo inaweza ikapata kwa mwanaume, mwanamke, na inaweza ikatokea hasa maeneo kama ya sehemu za siri, kwenye midomo na wakati mwingine hata kwenye ngozi. Tufahamu kuhusiana na research aidha utafiti kuhusiana na changamoto hii. Kulingana na Shirika la Afya Duniani mwaka 2019 walifanya research, walionyesha kwamba HPV walisababisha kansa kwa zaidi ya wanawake 620,000 na ilisababisha changamoto za kansa kwa wanaume zaidi ya 70,000. Kwa hiyo ukiangalia idadi 620,000 kwa 70,000 utaona wanawake ndio wapo hatarini sana kupata changamoto hii. Na kwa nini? Na asilimia kubwa ya wanaume wanaopata, asilimia kubwa wanawapata kwa wanawake, kwa sababu hawa virusi ni hatari zaidi kukua kwa mwanaume. Na watu ambao wapo hatarini sana kupata changamoto hii ni watu ambao kwanza wana wapenzi wengi, aidha ana mpenzi ambaye ana wapenzi wengi. Namba mbili ni watu ambao wana kinga ndogo za mwili, mfano watu ambao wana changamoto za HIV, aidha mtu ambaye amepunguziwa kinga yake, mfano watu ambao wanaenda kupandikizwa figo wanakuwa hatarini kupata hizi changamoto. Lakini vile vile ni hatari sana kwa vijana ambao wapo kwenye umri wa kubalehe na watoto wanaweza wakapata kiurahisi, japo unawapata hata watu wazima. Hivyo sasa kitu nini cha kufanya? Kitu cha msingi sana ni mtu kupata kinga, aidha kupata chanjo. Kwa wanawake asilimia kubwa miaka 9 hadi 14 huwa wanapata chanjo hii. Lakini unavyoona dalili ni vema ukawasiliana na daktari wako kupata usaidizi wa haraka. Kama una changamoto hii nipigie.